لنهتدي لولا أن هدانا الله، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده محمد صلى الله عليه وسلم. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. نشهد أنه قد بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الغمة ومحى الظلمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم نعوذ بك من عذاب النار. أوصيكم ونفسي بتقوى الله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. Ndugu katika imani, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kusalia Mtume na kuhusiani pia kujihusia mwenyewe kunako suala zima la kumwogopa Mwenyezi Mungu, faqad faza almuttaqun. Ama mazungumzo yangu ya leo inshallah nitazungumzia mazungumzo yenye anwani isemayo hakijifichi kwa Mwenyezi Mungu chochote katika mambo yetu. Bila kuchukua muda, nitaanzia na aya moja sura Zukhruf aya ya 80. Mwenyezi Mungu asema, am yahsabuna anna la nasma'u sirrahum wa najwahum, hivi je, wanadhani sisi hatusikii maneno yao na siri zao? Mwenyezi Mungu akajibu mwenyewe akasema, bala. Kwa nini? Warusuluna ladaihim yaktubun, na wajumbe wetu mbele yao wanaandika. Aya hii mpaka hapo kila mtu atajua kwamba kwa Mwenyezi Mungu hakujifichi lolote, hakijifichi chochote katika mambo yetu. Qala Ibn Kathir fi hadhihi al-aya, ay nahnu na'lamu ma hum alayhi, sisi tunajua yote walionayo wanadamu, yaani Mwenyezi Mungu yote anayajua. Alafu pia wal malaikatu yaktubuna a'malihim, na pia malaika wanaandika mambo yao yote, swaghiruha wa kabiruha, yawe madogo sana au makubwa sana, yote yanaandikwa. Yaani kuonyesha kwamba hakuna chochote wala lolote ambalo litajificha Mwenyezi Mungu asilione muda wowote, pia iwe usiku wa manane, sehemu yoyote. Qala Allahu ta'ala.
na'lamu ma tuwaswisu bihi nafsuhu wa nahnu aqrabu ilayhi min hablil warid idh yatalaqqa al-mutalaqiyani 'an al-yamin wa 'an al-shimali qa'id ma yalfidhu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Haya maneno Mwenyezi Mungu anasema walaqad khalaqna al-insana wa na'lamu ma tuwaswisu bihi nafsuhu, na hakika sisi tumemuumba mwanadamu na tunajua sana mpaka kile ambacho kinamtia wasiwasi. Wasiwasi ni kitu ambacho kiko moyoni mwa mtu, lakini Mwenyezi Mungu anakijua, anakiona kama unavyoona wewe kitu fulani. Na zaidi ya hapo, wa nahnu aqrabu ilayhi min hablil warid, na sisi tuko karibu na huyo mwanadamu kuliko hata ule mshipa wake mkubwa wa moyo. Yaani Mwenyezi Mungu yuko karibu na wewe kuliko hata mshipa wako au mshipa yako yote. Idh yatalaqa al-mutalaqiyani 'an al-yamin wa 'an al-shimali qa'id, pale ambapo mwanadamu anapokea au anakuwa na malaika wawili, upande wa kulia na upande wa kushoto, wamemkalia. Ma yalfidhu min qawli, mwanadamu hatatamka kauli yoyote, iwe mbovu nzuri, illa ladayhi raqibun atid, ila mbele yake mwanadamu kuna malaika wawili, raqibu na atid. Chochote ambacho anatamka, anatenda, kinaandikwa. Na pia huyo aliyewatuma hakuwa mbali, yeye pia anaona na pia anawajumbe kama hawa wanaandika. Yukhbiru ta'ala an qudratihi ala al-insani, atoa habari Mwenyezi Mungu katika aya hii kwamba yeye ana uwezo mkubwa kwa kumdhibiti mwanadamu, biannahu khaliquhu, kwa kwamba yeye ndiye aliyemuumba, wa ilmuhu muhitu bijamii umurihi, na elimu yake Mwenyezi Mungu imemzunguka mwanadamu kila sehemu. Elimu yake Mwenyezi Mungu imemzunguka mwanadamu katika mambo yake yote. Hata innahu ta'ala ya'lamu ma tuwaswisu bihi nafsuhu, mpaka Mwenyezi Mungu ajua hata kile ambacho kinamsumbua moyoni, kinamsumbua moyoni. Yaani mwanadamu jambo lolote liko moyoni, hajalisema wala hajalitenda, lakini Mwenyezi Mungu analijua. Min alkhairi wa sharri, iwe wasiwasi huo na msumbua ni wa kheri au ni wa shari, lakini Mwenyezi Mungu anajua. Waqad thabata fi sahihi an Rasulillahi annahu qala, pia imethibiti hadithi ndani ya sahihi ya Bukhari na Muslim kwamba inna Allaha tajawaza li ummati ma hadathat bihi anfusuha ma lam taqul au ta'mal, hakika Mwenyezi Mungu anasamehe kwa umati huu yale ambayo yanazunguka kwenye nafsi tu, yaani kuna kitu anakipanga bado kiko moyoni, hajakidhihirisha wala hajakitenda, hicho Mwenyezi Mungu asema amesamehe. Yaani anakijua kwamba kuna mtu labda apanga shari au kheri, lakini hii shari anayopanga moyoni ndio inaambiwa kwamba inna Allaha tajawaza an ummati ma hadathat bihi anfusiha ma lam taqul au ta'mal, muda hajasema shari hiyo au hajaitenda, lakini Mwenyezi Mungu aijua kwa sababu illa ladayhi raqibun atid, kwa sababu mbele ya kila Kheri zote, na upande wa kushoto anaandika shari zote. Hivyo ndivyo ambavyo mwanadamu amejiitiwa. Tukaleta mazungumzo haya sema kwamba hakijifichi chochote mbele ya Mwenyezi Mungu, chochote katika mazungumzo yetu. Basi walihadha, kwa ajili ya hivyo, siku moja Mtume anaswalisha akawaambia waumini, nyosheni safu, hakika mimi ninakuoneni mkipindapinda kwa nyuma ya mgongo. Huyu ni mtume ambaye ni kiumbe. Je, Mwenyezi Mungu uoni wake unafika wapi? Japo hauelezeki. Mtume anasema kwamba yeye anakuoneni mkikunjakunja safu kwa nyuma ya mgongo, yaani kwa ajili kwa kuonyeshwa na Mwenyezi Mungu. Sisi tuelewe kwamba hakuna lolote ambalo tutalifanya au tutalipanga litendeke ila Mwenyezi Mungu analijua. Qala Allahu Ta'ala, wa inna alaykum lahafidhin kiraman katibin ya'lamuna ma taf'alun. Surati Al-Infitar aya ya 10 mpaka ya 12. Maneno haya anasema Mwenyezi Mungu kwamba hakika nyinyi wanadamu mna juu yenu walinzi ambao wanaandika kila ambalo mnalifanya. Kiraman katibin, malaika watukufu waandishi, ya'lamuna ma tafalun, wanayajua yote ambayo mnayatenda, yani yanadhibitiwa. Kama ni upande wa shari laandikwa kwa upande wa shari, kama ni la kheri laandikwa kwa upande wa kheri. Waqad ikhtalafa al-ulamau, aya hii wametofautiana wanawachuoni. Hal yaktubu al-malaku ala kulli shay, hivi je malaika hawa wanaandika kila kitu? Min al-kalami, katika maneno. Kwa mfano labda ukasema au njoo. Je, yote haya yanaandikwa au yanaandikwa ya kheri na ya shari tu? Wa huwa qawlu Hasan Basri wa Qatada. Hiyo ndio kauli ya wanachuoni hawa Hasan Basri na Qatada, wanasema kwa aya hii ma yalfidhu min qawli, kwamba halitotamkwa tamko lolote bali linaandikwa. Hata ukimwambia mtu kesho, baadaye, haya yanaandikwa. Au innama yaktubu ma fihi thawabu wa iqabi, au malaika hawa wanaandika mema na maovu tu, kama kauli Ibn Abbas, kama alivyosema kauli ya Ibn Abbas kwamba kunaandikwa mema na maovu tu. Fala qawlaini wa dhahiru al-aya al-awwal li umumi qawlihi tabaraka wa ta'ala. Asema kwa udhahiri wa aya hii, ma yalfidhu min qawlin illa ladayhi raqibun atid, basi kunaandikwa kila kitu ambacho mwanadamu anatamka na yataenda kupimwa siku hiyo, yaani siku ya Kiyama. Kunaandikwa kila kitu, halafu yataenda kupimwa baadaye siku ya Kiyama. Mpaka hapo ushaona kwamba hakutakuwa na jambo lolote ila linakuwa mbele ya Mwenyezi Mungu linaandikwa, na utakwenda kulipwa kwa hilo ambalo umelitenda au umelizungumza. Kwa hiyo kwamba ma yalfidhu min qawlin illa ladayhi raqibun atid, hakuna kauli yoyote Na Raqibu na Atid. Basi mwanadamu anatakiwa awe makini muda wote kwamba haya anayoyafanya simfanyie yoyote, bali yatakuja kurudi yawe ni majuto kwangu mimi mwenyewe, yatakuja kurudi kwa huyu huyu ambaye ameyatenda na iwe ni majuto kwake yeye mwenyewe. Aya hii wameitafsiri kwa upana wanawachuoni wa tafsiri. Asema Ibn Kathiri, ya ibn Adam, ewe mwanadamu, ukumbuke kwamba unakunjuliwa sahifa, yaani ukurasa, uandikiwe kila siku. Wawukila bika malakani, na pia umewakilishiwa wewe malaika wawili, karimani, malaika ambao ni watukufu sana. Ahaduhuma yaminika, mmoja wa malaika hawa wawili yuko kuliani kwako, wal akharu an shamalika, na huyo mwingine yuko kushotoni kwako. Fa amma alladhi an yaminuka, ama huyo malaika ambaye yuko kuliani kwako, falyahdhudhu hasanatika, huyu anakulinda mema yako yote, anaandika, wala hata kuonea hata moja, wala hata kupendelea. Wa amma alladhi an yasarika, ama huyu ambaye anaishi kushotoni kwako, falyahdhudhu sayiatika, huyu anakulindia na kukuhifadhia mabaya yako. Fa'mal ma shita, basi tenda utakacho. Aqalla au kathura, kiwe kichache sana au ni kingi. Hata idha mita, mpaka utakapokufa, basi utaenda kujuliwa ukurasa wako huo. Wajulati fi unukika maaka fi kabrika hata yukhraju yauma alqiyama, ukurasa huo utafungwa shingoni mwako, utaishi nao kaburini mwako mpaka siku hiyo unatoka kaburini. Fa inda dhalika, sasa mpaka hapo ndio kauli ya Mwenyezi Mungu akisema, wa kulla insanin alzamnahu ta'irahu fi unuqi, na kila mwanadamu tunambebesha ule mzigo wake aliyobeba mwenyewe, yaani aliyotenda mwenyewe katika shingo yake. Wa nukhriju lahu yawma alqiyamati kitaban yalqahu manshura, na tutamtoa mwanadamu huyo siku ya Kiyama kutoka kaburini mwake kitabu yalqahu manshura, anapewa kitabu kizima kimekunjuliwa. Halafu anaambiwa mwanadamu, iqra kitabaka kafa binafsika alyawma alayka hasiba. Surati Israi aya 13 na 14. Anaambiwa iqra kitabaka, soma mwenyewe daftari lako. Kafa binafsika alyawma alayka hasiba, nafsi yako yenyewe leo itatosha kukuhesabia kwenye maandiko hayo kwamba utakuwa mtu wa heri au mtu wa shari. Soma mwenyewe, unasoma mwenyewe na unaonyeshwa kwamba wewe hapa ndio uliofanya. Mpaka hapo utakuwa shahidi wewe mwenyewe kwamba hakijifichi kwa Mwenyezi Mungu chochote katika mambo yetu, liwe kubwa liwe dogo, jema baya, yote hakuna ambalo litapuuzwa lisiandikwe. Qala Allahu ta'ala, alam ya'lamu anna Allaha ya'lamu sirrahum wa najwahum, hivi je, hawajui wanadamu kwamba hakika Mwenyezi Mungu ajua siri zao na minong'ono yao? Wa anna Allaha allamu Anayajua yote yaliyojificha. Sura Tauba aya 78. Aya hii asema Ibn Kathir kwamba yukhbiru ta'ala annahu ya'lamu sirra wa akhfa, atoa habari Mwenyezi Mungu kwamba yeye ndiye anayejua siri zote na yaliyojificha. Wa annahu a'lam, pia yeye ndiye anayejua dhamiri zote ambazo umedhamiria wewe, nia zote ambazo umenuia. Wa in adharu, iwe umedhihirisha au hujadhihirisha, lakini Mwenyezi Mungu kwake hazijifichi chochote kwake katika ilmu yake. Li'annahu ta'ala allamul ghuyub, ay ya'lamu kulla ghaibi wa shahada, yeye ndiye anayejua kila ambacho kimejificha na kinaonekana, na pia anajua siri na minong'ono. Asema kwamba siri ni ile ambayo bado hujatenda wala hujafikiria kuitenda, hiyo ndio inaitwa siri. Na minong'ono ni ile ambayo mnanong'ona mkiwa wawili au bado unanong'ona kwenye nafsi yako ukiwa peke yako, hiyo pia Mwenyezi Mungu anaijua. Hiyo pia Mwenyezi Mungu anaijua. Na pia walioingia motoni au watakaoingia motoni wataingizwa motoni kwa dhana hii, yaani wakimdhania Mwenyezi Mungu kwamba labda usiku wa manane haoni au kuna muda fulani Mwenyezi Mungu hawaoni. Hao ndio ambao wataingizwa motoni siku ya Kiyama. Mwenyezi Mungu asema na atawaambia watakaoingia motoni kwamba walakin dhanantum anna Allaha la ya'lamu kathiran mimma ta'malun, lakini hiyo dhana yenu mliokuwa mkidhani kwamba Mwenyezi Mungu hajui mengi mnayoyafanya, hiyo ndio ambayo ndiyo imesababisha mkaingia motoni. Wadhalikum dhannukum alladhi dhanantum birabbikum ardakum faasbahtum min alkhasirin, hiyo dhana mliokuwa mkidhania Mwenyezi Mungu kwamba mengi katika haya mnayoyafanya hayaoni wala hayajui, ndio sababu kubwa ya nyinyi kuingia motoni. Surati Fussilat aya 22 na 23. Dhana hii ndio sababu kubwa ya kusababisha watu waingie motoni. Basi siku hiyo kutaingia motoni mpaka wale ambao kwenye dhana zetu sisi tulikuwa labda tukidhania kwamba hawa ni watu wa kheri, basi wataingizwa motoni kwa kule wakiwa peke yao wanafanya makubwa, yani kwa kuwa labda wanadhania kwamba kuna saa Mwenyezi Mungu hawaoni. Sasa watu wanashangaa, hata fulani anaingia motoni. Mwenyezi Mungu asema bala inna rabbahu kana bihi basira, bala inna rabbahu kana bihi basira. Bala, kwa nini asiingie motoni? Inna rabbahu kana bihi basira, hakika Mola wake alikuwa akimuona. Yeye dhana yake aona muda huu labda haonekani, hiyo sehemu ambayo yuko sehemu hiyo aona hamuoni. Sasa watu wanashangaa, hata fulani anaingizwa motoni. Ndio sasa inatoka maneno haya, bala, kwa nini asiingie motoni? Inna rabbahu kana bihi basira. Surati Al-Inshiqaq aya ya 15. Yani aliman bihalihi min yaumi khalaqahu ila an ba'athahu, Mwenyezi Mungu alikuwa akimuona na akimjua hali yake yote tangu siku anamuumba mpaka siku anamfufua. Yale yote aliyokuwa akiyatenda Mwenyezi Mungu alikuwa akiyaona. Yote aliyokuwa akiyatenda Mwenyezi Mungu alikuwa akiyaona.
Ambayo inapatikana sura Hud aya ya 5. Kisa chake ni kirefu na tafsiri yake ndefu kidogo, lakini tutaichukua kwa ufupi kutokana na muda. Mwenyezi Mungu asema, ala innahum yathununa sudurahum liyastakhifu minhu, ala hina yastaghshuna thiyabahum ya'lamu ma yusirruna wa ma yu'linun innahu alimun bidhati sudur. Haya maneno yalianzia mbali, ndio tukachukua mahali ushahidi. Ala innahum yathununa sudurahum, hakika wao walikuwa wakizificha au wakificha nyuso zao, vifua vyao, liyastakhifu minhu, wakimhofia Mwenyezi Mungu asiwaone. Ala, kwa nini? Waambie, hina yastaghshuna thiyabahum, ule wakati pia wanavua nguo zao, ya'lamu ma yusirruna wa ma yu'linun, Mwenyezi Mungu anajua siri ndani ya hapo na wanajificha. Innahu alimun bidhati sudur. Qala Ibn Abbas, Ibn Abbas asema kuhusu aya hii, kanu yakrahuna, walikuwa wakichukia an yastaqbalu samaa bifurujihim. Watu kule Maka walikuwa wakati wa joto. Sasa mtu labda avua nguo alale kutokana na joto, lakini sasa wanaogopa kwamba Mwenyezi Mungu atawaona, yaani wanaogopa kuangalia juu kwa vifua vyao wakiwa hawana nguo. Wa hali wiqaihim, au hali ya kuwa na wake zao, wana haya kuangalia juu wakati wa kulala na ni wakati wa joto. Sasa kuna joto, kama atalala na nguo basi hajifuniki shuka au hajifunika shuka kama ana nguo, lakini asema wana hofu Mwenyezi Mungu asiwaone. Ndio ikashuka aya hii. Faanzala Allahu hadhihi al-aya, Mwenyezi Mungu akateremsha aya hii. Pia inapatikana ndani ya Sahihi ya Bukhari hadithi ya 4682. Akasema Mwenyezi Mungu, ala, zindukeni, innahum yathununa sudurahum, hakika wao wanajificha ili Mwenyezi Mungu asiwaone. Kasema ina maelezo marefu aya hii. Pia Imam Tabari juzu ya 11 ukurasa wa 185 katika tafsiri yake asema, yani bihi shaka fillah, yani walikuwa na shaka kuhusu uoni wa Mwenyezi Mungu, walikuwa na shaka, yani bihi shaka fillahi wa amila sayiati, au walikuwa na shaka na Mwenyezi Mungu na wakatenda mabaya kwa kuwa na shaka kwamba hawaoni. Basi asema annahum kanu yathununa sudurahum idha qalu shay'a, walikuwa wakificha nyuso zao wakati wakisema jambo baya, waficha nyuso Mwenyezi Mungu asione. Yaani kama anasema kitu kibaya angalia chini, akijua kwamba akiangalia juu ndio Mwenyezi Mungu anamuona. Ikashuka aya hii. Hizo siri zote walizokuwa nazo kwamba Mwenyezi Mungu asijue, lakini ikashuka aya hii kwamba ala innahum yathuruna sudurahum, wao wanaficha nyuso zao ili Mwenyezi Mungu asiwaone. Hakuna ambalo litafichikana mpaka Mwenyezi Mungu asilione. Na ili ujue kwamba hakuna ambalo litajificha Mwenyezi Mungu asilione. Bwana mmoja alikuwa katika masahaba wa Mtume aitwa Usama bin Zaidi. Huyo Usama bin Zaidi siku moja Alikabidhiwa jeshi na Mtume waende kupambana. Katikati ya vita kufika huko, vikashika vita, vikashika moto. Basi huyo Usama alikuwa ameshikana na mtu mmoja katika makafiri. Huyu bwana baada ya kushika nguvu, faqala la ilaha illa Allah, huyu bwana akasema la ilaha illa Allah. Aliposema hivyo akawa ni Muislamu. Basi huyu Usama bin Zaid akasema, nikampiga panga yule bwana akaanguka chini akafa. Yeye mwenyewe asema fawaqa fi nafsi midhalika, lakini kukaingia katika nafsi yake kitu fulani, mbona kama nimeua Muislamu? Asema fadhakartu linabii, hili swala asema nikaenda kumwambia Mtume kwamba baada ya vita katikati mimi napambana na mtu mmoja asiyekuwa Muislamu, akakimbia aliposhindwa nguvu, na mimi nikamkimbiza. Alipochoka akasema la ilaha illa Allah. Aliposema hivyo mimi nikakuua. Mtume akamwambia innama qalaha, wewe ulimuua baada ya kusema la ilaha illa Allah. Asema ndiyo, innama qalaha khawfan min asilahi, yeye alisema la ilaha illa Allah kwa kuogopea silaha iliyokuwa nayo. Alisema la ilaha illa Allah kwa kuogopea silaha iliyokuwa nayo. Basi Mtume alimwambia maneno haya, afala shaqaqta an qalbahu hatta ta'lama hal qalaha sidqan, hivi je, umeupasua moyo wake mpaka ukajua kwamba akasema hivi kwa woga? Hiyo kwa maana hakuna mwanadamu anayeona kwenye moyo wa mwingine, lakini Mwenyezi Mungu anaona mpaka moyoni. Mtume arudia rudia, afala shaqaqta an qalbahu, hivi umeupasua moyo wake ukaangalia ndani kwamba amesema kwa woga na silaha? Arudia rudia, afala shaqaqta an qalbahu, hivi umeangalia mpaka ukajua kwamba amesema hivyo? Asema Usama bin Zaidi, ma zala yukarriruha hatta tamannaitu anni aslamtu yawmaidin. Asema Mtume hakuacha kusema haya maneno mpaka nikatamani laiti ningekuwa ninasilimu leo, yaani nisingekuwa Muislamu siku za nyuma. Hadithi inapatikana ndani ya Sahihi Bukhari hadithi ya 4269 na Sahihi ya Muslim hadithi ya 99 96. Haya maneno yaonyesha kwamba Mwenyezi Mungu anaona mpaka moyoni lile ambalo unapanga au bado hujapanga, lakini Mwenyezi Mungu haya yote anayaona. Kwa haya maneno Mtume amuulizia Usama bin Zaidi, afala shaqaqta qalbahu, hivi wewe umeupasua moyo wake na ukachungulia ndani kwamba amesema kwa kuogopa silaha? Yaani Mwenyezi Mungu yeye mwenyewe ndiye anayechungulia mpaka ndani ya moyo, ajue kwamba huyo la ilaha illa Allah kasema kwa unafiki au kasema kwa ikhlasi. Mazungumzo haya yasema hakijifichi chochote kwa Mwenyezi Mungu katika mambo yetu. Ukifikia muda wa adhana mnazungumza. Basi aya ninazozungumzia swala hilo ni nyingi sana ndani ya Qur'ani. Alam tara anna Allaha ya'lamu ma fi samawati wa ma fil ardi ma yakunu min najwa thalathatin illa huwa rabi'uhum. Alam tara Hivi wewe hujui kwamba Mwenyezi Mungu, hivi wewe huoni kwamba Mwenyezi Mungu ya'lamu ma fi samawati wa ma fil ardi, anayajua yote yaliyokuwa mbinguni na ardhini. Ma yakunu min najwa thalathatin illa huwa rabiuhum, haipatikani haiwi minong'ono ya watu watatu ila yeye anakuwa ni wanne wao. Wala khamsatin illa huwa sadisuhum, wala haipatikani minong'ono ya watu watano yeye anakuwa ni wa sita. Wala adna min dhalika wala akthara illa huwa ma'ahum aina ma kanu, wala haipatikani minong'ono michache ya watu wasiokuwa hao watano au watatu au wanne au wengi wa hao, ila Mwenyezi Mungu anakuwa pamoja nao sehemu yoyote watakaokuwa. Thumma yunabbiuhum bima amilu yawma alqiyama, kisha Mwenyezi Mungu atakwenda kuwahabarisha yote walioyatenda siku ya Kiyama. Inna Allaha bikulli shay'in alim. Ni Surati Mujadala aya ya 7. Akisema hivi kwamba je, hujui hii minong'ono ni minong'ono ikiwa ya kheri, ikiwa ya shari, hii yote Mwenyezi Mungu anaijua na atakwenda kuilipa minong'ono hii. Pia alisema alam tara ila alladhina nuhu anin najwa, hii ya shari sasa ishakatazwa. Je, uliwaona wale ambao wamekatazwa na minong'ono? Thumma yauduna lima nuhu anhu, kisha wanarudiarudia yale ambayo wanakatazwa ya kunong'ona kuhusu shari. Wayatanajawna bil ithmi wal udwani wa maasiyati rasuli, wanong'ona kuhusu madhambi na uadui na kumwasi mtume. Hivi vyote vinaonekana, yani ni najwa, mnong'ono, mambo yaliyokuwa chini sana. Ima unanong'ona mwenyewe nafsi yako kwamba utafanya kitu fulani katika mabaya. Haya yote Mwenyezi Mungu anayaona, yote yanaonekana. Na pia ashakataza masuala kama hayo kwamba minong'ono kama hii ya madhambi na kuwekeana uadui na kumwasi mtume isiendelee tena. Lakini sasa tunasema thumma yauduna, kisha wanarudi tena, yani washakatazwa, lakini baadaye wakarudia. Na kwa sababu hawakuwa ni waumini, waliambiwa au mtume aambiwa, wa idha jauka, na wakikujia wewe, hayyauka bima lam yuhayyuka bihi Allah, wanakusalimia salamu ambayo salamu hiyo haitoki kwa Mwenyezi Mungu. Halafu wasema wenyewe kwamba laula yuadhibuna Allah bima naqulu, lau angetuadhibia Mwenyezi Mungu kwa haya tuliyosema. Hasibuhum jahannam, malipo yao kwa minong'ono hiyo itakuwa ni jahannam. Yaslaunaha fabisa almasir. Surati Mujadala aya ya 8. Subhanaka Allahumma wa bihamdika.